Msanii Ibraah ambaye amewahi kuwa katika lebo ya Konde Gang chini ya Harmonize amemuita Harmonize Kasongo. Tutakwambia ni nini ambacho kimetokea. Itakumbukwa tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 2026 Harmonize alirekodi video lakini pia akaandika akimkosoa Diamond kuhusiana na kile ambacho alikisema juu ya ujenzi wa arena, yani ukumbi mkubwa kwa ajili ya maonesho ya sanaa, muziki na vitu vingine. Sasa Harmonize akamkosoa na akaenda mbele zaidi akimwambia kwamba asiwasemee, yeye sio msemaji wa wasanii, lakini pia ameamua kuongea hilo akijua wazi kabisa serikali na mpango wa kujenga, lakini akaamua kulizungumza ili watu tu wengine wamuone amesema yeye na waje wamsifie kwamba ilijengwa kutokana na yeye kwamba aliongea. Sasa alimkosoa kwa mambo mengi sana, lakini sasa kile ambacho kinachokuja kushangaza watu, tunafahamu kwamba Harmonize alitolewa na Diamond, lakini ameleta ukosoaji mkubwa, na sasa Ibraah naye amekuja kumkosoa Harmonize. Sijui unanielewa hii tunaiwekaje? Sikiliza kile ambacho amekiandika Ibraah baada ya kumuona Harmonize akimkosoa Diamond. Kwanza alianza na emoji za kucheka, halafu akaandika Kasongo amechafua hali ya hewa, akaweka tena emoji za kucheka, halafu akasema ila bongo, akaweka emoji ya kufunga mdomo, halafu akaweka emoji tena mbili za kucheka. Ni kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram katika upande wa Insta story ameamua kuweka ukosoaji wake waziwazi kwa Harmonize akishangazwa na kile ambacho amekifanya. Tunafahamu kwamba kuna ukosoaji umetokea, baadhi ya watu wakimkosoa Harmonize kwamba asingeendelea kumwandama namna ile Diamond Platnumz, lakini yeye ameona hilo jambo liko sahihi. Sasa unaweza ukaona hapo Diamond anasumbuliwa na Harmonize na Harmonize anasumbuliwa na kijana wake Ibraah. Huu mchezo kweli hauhitaji hasira.